Mahala ni wasala na maraba, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, natumai umekuwa na siku njema na karibu katika Mwale wa Kirk. Jina langu ni Francis Ngala, mfasiri wa lugha ishara ni Edith Keros. Na moja kwa moja katika taarifa kuu ni kwamba nchi imerekodi visa vipya 278 vya maradhi ya COVID-19, hali ambayo imeongeza maambukizi hadi visa 8528. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema visa hivyo vipya viligunduliwa kutoka kwa sampuli 3053. Waziri Kagwe ambaye aliongea alipozuru kaunti ya Makueni ili kutathmini maandalizi ya kaunti hiyo katika kukabiliana na maradhi ya COVID-19, aliongeza kuwa wafanyikazi wa huduma ya afya 257, wane kati yao wakiwa kutoka kaunti ya Makueni, wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona ambavyo waliambukizwa wakiwa kazini. Aidha, Kagwe ametoa hakikisho la kudumishwa ushirikiano bora kati ya ngazi zote mbili za serikali ili kuhakikisha kuwa janga hilo linadhibitiwa. Na waziri wa elimu Profesa George Magoha ameagiza shule za msingi na zile za upili kuwarejeshea karo wazazi ambao tayari walikuwa wamelipa karo ya muhula wa pili na ule wa tatu. Akiongea na wanahabari hii leo katika kaunti ya Taita Taveta, Waziri Magoha hata hivyo alisema wazazi wanaweza kuafikiana na shule hizo ili fedha hizo zitumike wakati wa ufunguzi wa shule mwaka ujao. Hayo yanajiri baada ya Profesa Magoha kutangaza jana kuwa mwaka huu wa mafunzo umefutiliwa mbali kutokana na janga la COVID-19, na hivyo basi shule zote za msingi na za upili zitafunguliwa upya mwezi Januari mwaka ujao.
Let us be realistic here. The first term's fees was spent and it is lost. So don't even think that we are going to sit down with you to waste time saying, oh, there were 10 days in first term. That one is not going to be there. Second term was not there. So somebody who had paid for it in advance should be refunded. If there are issues that happened in any particular school that requires that the parents and the teachers sit down together with the head teacher, and he convinces them that, you know, this is what I did, I want you to help me approve it. Then you discuss it and approve. Otherwise, everybody expects that the fees for first term, are we together, will have to be paid again because it was almost complete. Second term, if you had paid earlier, it will be refunded to you, or it will go into account for the second term. And third term. I don't know why Kenyans are very complicated people. It's simple and straightforward. If for any particular reason there was a calamity, for example, in the school, and the head teacher had to do something that required you to endorse, he will sit down with you and agree. Thank you very much, ladies and gentlemen. Now you can allow me to go back to where it is not too hot.
Na tukisonga mbele ni kwamba makanisa mengi katika kaunti ya Kajiado yamo mbioni katika matayarisho ya kurejelea ibada baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri ya kufungua makanisa kwa kuzingatia utaratibu uliowekwa, vifaa vya kuosha mikono pamoja na utaratibu wa kuketi umbali wa mita 2.5 unashughulikiwa kwa kina. Kiongozi wa umoja wa wahubiri wa makanisa katika eneo la Kitengela, Kasisi Mohamed Kamwaro, amesema watazingatia masharti yote ya Wizara ya Afya ili kuzuia maambukizi zaidi ya maradhi ya COVID-19. Tupate taarifa hiyo.
Kenyatta for opening Kenya. And this is my prayer, that as we open, we must strategize as Kenyans and be able to look forward and be able to become our brother's keeper so that we don't spread the coronavirus. Number two, we thank God in conjunction with the county government, our church was fumigated and by the medical team, and we have put all the measures in the distance, in the hand washing. We have all the facility, everything that the guidelines that are given, we have been able to observe. And I pray that all other churches shall do the same so that we shall be ready for opening. It is my prayer again that we shall be able to stand in and take Kenya to the next level. In terms of economy, we pray that we shall pray for our economy, pray for the government, pray for the farmers, pray for the country, that the country of Kenya will open up and we shall be able to go farther than we have come. Thank you so much. God bless you.
Seneta wa Kakamega Cleophas Malala anasema juhudi zake za kusukuma chama cha ANC kuwa na sura ya kitaifa ndio sababu kuu iliyofanya aanze kutimuliwa katika chama hicho. Msajili wa vyama humo nchini siku ya Jumanne alitupilia mbali madai ya kumwondoa Malala katika chama hicho kwa kile alichosema chama hicho hakikufuata sheria sahihi ya kumwondoa Malala chamani.
Kufuatia uamuzi wa msajili wa vyama humu nchini wa kutupilia mbali malalamishi ya ANC ya kumwondoa seneta wa Kakamega Cleophas Malala chamani, kiongozi huyo kwa mara nyingine ameusuta uongozi wa chama hicho.
Ile jambo ambayo inafanya kwamba tunakosana kidogo na wanachama wa ANC ni kwa sababu sisi tumeleta mwamko mpya katika chama. Tumesema kwamba hatuwezi kuwa kwa chama ambacho kiko tu na Waluhya peke yake. Hii chama inafaa ikuwe chama ya kitaifa. Sisi tunataka tusaidie Musalia, lakini paka apanue chama bana. We want to see Masais, tunataka kuona Mijikenda, tunataka kuona Waembu wakiwa kwa hii chama.
Msajili wa vyama Anne Nderitu alisema uamuzi wa kumfurusha Malala chamani haukufuata katiba na haukuwafikia malengo aliyokuwa yanahitajika.
We are saying Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, if you want to become president, my humble advice, endeni mtembee kwa Wamasai, endeni mtembee kwa Wameru, endeni mtembee kule Coast Province. That is my humble advice to you.
Kwingineko, wafuasi wa seneta huyo mjini Kakamega walisherehekea na kusifia uamuzi huo na kukitaka chama cha ANC kutafuta mbinu mbadala za kusuluhisha migogoro chamani humo.
Kama kweli Musalia anataka kuwa president wa nchi hii, na yeye anasema yeye ndio alternative government na tunamuona kama alternative government, lazima akuwe surrounded na
Akizungumza baada ya kuzindua zoezi hilo, Ithondeka amesema kwamba watatumia takwimu kutokana na matokeo ya vipimo hivyo ili kubaini viwango ambavyo wakazi wa eneo hilo wameathirika na maradhi ya COVID-19.
With us, we have about 7, but we have the home-based isolation, the ones who don't have symptoms and they are stable, who are still in Naivasha sub-county but under home care. So they have surveillance under the public health team, and they are monitored through that route. So we have 7, but they are not the total number that we have in Naivasha sub-county.
Kwa upande wake, afisa wa afya anayesimamia eneo bunge la Naivasha George Ndishu amesema kwamba hatua ya kwanza ya shughuli ya upimaji inanuia kuwafikia wahudumu katika sekta ya hoteli. Hatua hii pia inanuia kuipa nafasi jamii nzima kupata fursa ya kupimwa wakati huu ambapo biashara inarejelewa kwa wingi.
We are just doing a targeted surveillance ili tujue hali ya ugonjwa imesecurate aje in Naivasha. So we are very much grateful to the county government kwa sababu through the Department of Health Services has really supported this exercise.
Wakati huo huo, afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Nakuru Samuel King'ori amesema wanafanya shughuli hiyo kwa wingi kwa sababu kaunti ya Nakuru ni miongoni mwa kaunti zilizo na hoteli nyingi nchini na hivyo basi ni muhimu kuwapima wahudumu kabla hawajarejelea kazi zao. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
Na shirika la kuangazia maji nchini limeanza shughuli za kuzingirwa kidimbwi cha Ondiri na ua ili kukihifadhi hasa kwa kuwa ndicho chanzo cha maji ya mto Nairobi. Hii ni baada ya ahadi nyingi kutoka kwa serikali na idara tofauti bila kufanikiwa, hivyo kuacha chemichemi hiyo kwenye hatari ya kuharibiwa. Haya ni kulingana na mwenyekiti mhandisi Joe Mtambo ambaye anasema kuwa hawatasazwa wote waliochimba maji kwa miradi ya kibinafsi kutoka kwa chemichemi hiyo.
For fencing, we are going to at least fence 3 kilometers. This financial year, we will fence another 4 kilometers. We go that way. It depends now how we got the funding. Yes, but at the end, in the next 2 years, 3 years, we will be through now fencing this Ondiri swamp.
We will give directives on the way forward on the boreholes and all the illegal boreholes in Nairobi and any other part of the country. The owners will face the law because we know the country is at kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu anadhuru rasilimali za maji nchini katika nchi yetu yote Kenya, si hapa peke yake. Na ndio sababu tumesema tutakuja kuweka fence, ukuta, tuhakikishe hizo maji taka na hakuna watu ambao wanaingia kufanya mambo mabaya katika hii swamp.
Naam, na taarifa hiyo inatufikisha katika mapumziko mafupi. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Are you looking to grow your business? KirkTV offers you a variety of advertising opportunities to suit your budget. Advertise with us today and reach your potential customers countrywide. For more information, email us on sales@kirktv.org or call 0794588054.
Every young person's dream is to achieve a goal, And set a standard that raises the bar even higher towards the achievement of the set goal.
We should just all learn to be patient and just move with our pace.
As a young person, there are few elements that you need to put in place for your dream to pass.
The financial discipline that should be taught is to spend what you earn.
Join me, Francis Ngala, every Friday on Youth Pad at 7:30 p.m. as I direct every beam of light to youth on the move and on issues that are affecting the young generation.
With COVID-19 pandemic, there are emerging issues. Relationships, family issues, emotional challenges like anxiety and depression, lack of basic necessities like food, house rent, and such. This is the reality on the ground. And therefore, even with the eventual reopening of the economy, it's not going to be a grand comeback, but rather we need to be ready for a gradual process of recovery.
Consequently, the need for sustained mission to the needy remains. So far, we have been able to reach to 32,000 families through the Adopt a Family initiative. We appreciate everyone who has contributed to this effort through the paybill number and through the local churches across the country in relieving the suffering of thousands.
God giving us another day, we appeal to you to continue partnering with PCEA Mission Department by expressing our extraordinary kindness. For kindness goes with hospitality, and hospitality has a great reward.
And therefore, it is amazing how you've continued to support us in this mission of love and kindness. And I urge and humbly ask all of you to continue contributing in kind through our churches and also through our paybill number 689549. The account name, you still put your name. Let us continue demonstrating our unusual kindness at these unusual times. God bless you all.
Are you worried by the rapidly changing patterns in crime? Are you concerned about the enforcement of the law? Crime Must Fall Show is the latest way to combat crime by bringing together different professionals and institutions in the justice system to critically interrogate factors related to crime, both locally and globally, with a view of professionalizing criminal justice system. This can only be achieved through a partnership of a vibrant professional body and media. KirkTV, in partnership with the Professional Criminologist Association of Kenya, brings you Crime Must Fall Show every Tuesday from 8 to 9 p.m. Join us in this exciting journey as we focus on interviewing high-profile stakeholders and panelists in the criminal justice system, only on Kirk Television, because crime must fall.
Tunataka kuomba Wakenya wote tuzingatie yale serikali imetuomba. Pamoja tunawe mikono, tuweke umbali unaofaa na pia tukae nyumbani. Na kama haiwezekani kukaa nyumbani, unataka kwenda nje, lazima uvae barakoa ili zote tuangamize COVID-19.
We get close to you. We allow you tell the story.
There is no health without mental health.
How does one live without one breast?
It all comes down to the choices that we are making.
We have had several people buried through cancer.
It's a privilege.
Some part of the brain will have to die.
It's very hard for people to come out and say that I'm going through this.
Love, care. Hiyo tu.
To educate, inform, and inspire.
On Health Nuggets, we listen, tell, and impact.
Your health matters.
Your health matters. Your health matters.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha. Na waziri wa uchukuzi James Macharia leo hii ametangaza rasmi itifaki zitakazotumiwa katika kurejelewa kwa safari za magari ya umma zilizokuwa zimesitishwa hapo awali. Akitoa taarifa hiyo, Waziri Macharia amesema kuwa uchukuzi wa watu kutumia gari moshi ya Madaraka Express utang'oa nanga kuanzia Jumatatu tarehe 13 Julai mwaka huu. Vincent Kerosi ana undani wa taarifa hii.
Waziri Macharia amesema kwamba kabla ya magari ya umma kutoa huduma zao kutoka kuingia kaunti za Nairobi, Mombasa na nyingine zilizowekewa vikwazo hapo awali, ni sharti kwanza wapate kibali kutoka kwa wizara yake.
As directed by His Excellency the President, we have put in place an inspection and certification process of ensuring that PSV operators observe the new protocol and guidelines issued by the Minister of Health. That is, provision of timely and consistent COVID-19 information to enhance passenger safety. 2, the protocols also involve or include physical distancing. Where physical distancing is not possible or feasible, border adequate risk-based measures shall be used. The use of face masks is also covered in the detailed protocols. Routine sanitation, rapid health screening, and hand washing is between Minister of Transport, Minister of Health, and NTSA. We are developing a checkbox whereby there's a document which you highlight in summary what I've just said.
Wakati huo huo, safari za magari moshi ya abiria kutoka Nairobi kwenda Mombasa na kurudi zitarejelewa tena kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo, huku abiria 600 tu wakiruhusiwa kwa gari moshi moja.
Kenya Railways will deploy or shall deploy 10 coaches for passengers with a total one-way capacity of 600 passengers. And that is 50% capacity. Because of social distancing, the train will be allowed to take only 50% of the total capacity. It will also have an additional coach which shall be used to isolate passengers suspected to be infected with COVID-19. We shall also provide a Nairobi commuter service, rail service, train that will link Nairobi SGR terminus in Syokimau.
Kwingineko, safari za ndege za humu nchini zitarejelewa kuanzia tarehe 15 mwezi huu kwa kufuata maagizo makini. Wasafiri hawataruhusiwa kuzindikizwa na familia, huku huduma kama vile kupewa vyakula na milo zikipunguzwa.
Contact between crew and passengers at the airport terminus, and to limit physical contact between security officers and passengers, and between airport staff and luggage. Air operators will reduce onboard service to a bare minimum and introduce boarding procedures to eliminate crowding at the aisles.
Hata hivyo, ajabu ni kwamba kabla ya vyeti maalum kupewa makampuni ya magari, tayari magari mengine ya masafa marefu yameanza kuwasafirisha abiria. Mfano ni hili hapa la Nyamira Express ambalo linaonekana kuwasafirisha abiria kutoka Kisii hadi huku Nairobi jioni ya leo. Swali ni je, nani kawapa kibali na ni vipi walivyopita kwenye vizuizi? Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Mashirika ya kiserikali yametakiwa kufunga kambi ya wakimbizi ya Basir katika jimbo la Wajir baada ya mwafaka kupatikana baina ya jamii za Degodia na Borana. Kambi hiyo ilijengwa baada ya wanajamii wa Degodia kukimbilia huko wakihofia uhasama zaidi baada ya kuibiwa mifugo wao katika eneo la Bori kwenye mpaka wa majimbo ya Marsabit na Wajir. Mwafaka huo umeafikiwa katika mkutano ulioandaliwa baina ya viongozi na wakazi wa jamii hizo katika eneo la wakilishi bunge la Moyale.
Watu kutoka kwa hiyo kambi, tafadhalini wale wako na mali yao mrudishe bila kusukumwa, na sisi pia tutafanya bidii tuwasaidie, kwa sababu tuna consult kila kitu, gavana yenu, gavana yetu, sisi pia wawili, ili watoke kwa kambi warudi kwa ile maisha yao ya kawaida.
Kwa hivyo tutaomba wenzetu, tafadhali, haileti picha mzuri hiyo kambi, wacha ivunjwe mara moja, wale wako hapo warudi.
Sababu watu wetu wamerudiana.
Visa vya uhalifu katika eneo la Moi's Bridge vimeongezeka huku wakazi wa eneo hilo wakilalama ongezeko la mauaji na visa vya ubakaji pamoja na kupotea kwa watoto wachanga. Wakazi hao sasa wanataka serikali kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa katika eneo hilo. Faith Kaulu ana taarifa zaidi.
Wakazi wa Moi's Bridge wanaishi na hofu kutokana na ongezeko la visa vya kupotea kwa watoto na mauaji.
Mahali hapa kama wanasokomoko, watu wameelewa chakara, hatuna amani, uwizi huko juu, kila jambo tunapozungumza hatusaidiwe. Kwa hivyo naomba ya kwamba serikali ichukue jukumu, itupe njia kusaidia.
Kwa hivyo tunaomba hizi serikali zituangalie hizi center zote ambazo zinazunguka mji wa Moi's Bridge, aidha ni Trans Nzoia, Kakamega na Uasin Gishu, security itapangwa namna gani?
Visa vya ubakaji vimeongezeka. Mwezi uliopita msichana wa miaka 12 alipotea na mwili wake kupatikana baada ya wiki 3. Wiki uliopita kijana mdogo alitekwa nyara na sasa yupo hospitalini katika hali mahututi. Visa vingine vingi vimeripotiwa kwenye kituo cha polisi cha Moi's Bridge, lakini kama wanavyosema wakazi wa eneo hilo, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa ili kuimarisha usalama.
Hapa Moi's Bridge kumekuwa na visa, watoto wamewawa, na hii maneno tayari imefikia serikali. Watoto especially watoto wasichana hawajapewa nafasi ya kuishi. Juzi mtoto alipatikana pale Moi's Bridge, mifupa peke yake. Mtoto alipotea tu mysteriously, akapatikana mifupa yake pale na mtoto akawawa hivyo. Hilo jambo limezungumziwa. Hivi karibuni pia mtoto mwingine alipatikana anauza mboga hii wakati ya quarantine hii wakati ya COVID-19. Watoto wako nyumbani hawana mahali pa kwenda, wameanza kuzunguka, wengine wanaokota vitu kwa barabara ndio wakule, wako wanahangaika. Sasa mtoto mmoja hapa Moi's Bridge alikuwa anauza mboga asubuhi, pengine apeleke pesa nyumbani wapate chakula. Akapatikana na mtu pale akawawa kwa forest pale. Saa hizi vile tunazungumza huyu mtoto amekufa. We have been talking these things, tumeongea, tumeongea. Leo nimesikia vizuri kuwaona hapa. Nimetaka kusema kwamba serikali at least ifungue masikio wasikilize kile kitu tunajaribu kuzungumza.
Ombi la wazazi wengi sasa ni kwamba serikali ya kaunti pamoja na ile ya kitaifa itachukua hatua itakayowahakikishia usalama, hasa wakati huu ambapo watoto wapo nyumbani kutokana na mchipuko wa korona nchini. Faith Kaulu, Runinga ya KAK.
Na polisi katika kaunti ya Narok wanaendeleza uchunguzi wa mauaji wa vijana wawili wenye umri wa miaka 14 na 15. Vijana hao waliripotiwa kupotea baada ya kwenda kuchunga ndani ya msitu wa Mau na kutorejea ilipofika jioni. Miili ya vijana hawa ilipatikana na majeraha ya panga na mikuki. Aidha, kamishna wa kaunti ya Narok Samuel Kimiti amewarai wazazi kuchunga vijana wao katika eneo hilo.
Jana inaripotiwa vijana wawili waliingiza ng'ombe kule msitu wa Mau na jioni hawakurudi. Wakati walikosa kurudi, wazazi wao wakaanza akaripoti hiyo maneno asubuhi, na pia wakaungana kwenda kuwatafuta katika huo msitu wa Mau. Na wakati walipokuwa wanatafuta, kwa bahati mbaya wakawapata wakiwa wamekufa, wakiwa mmoja ako na amekatwa na upanga na mwingine alikuwa amepigwa mshale. Baada ya kupatikana walipiga ripoti kwa polisi, na polisi wakaenda huko kufuatiliza hiyo maneno, na ndio wakakuta ni kweli watoto wamewawa na hawajulikani waliwawa katika hali gani, kwa sababu eneo ambalo walipatikana ni eneo la msitu ndani ya Mau Forest. Polisi wanaendelea kuchunguza kujua kabisa ni nini ilifanyika, kwa sababu hata saa hii haijulikani kabisa wamekufa kwa njia gani, isipokuwa ya kwamba hiyo sio kifo ya kawaida, ni kifo ambayo imesababishwa na mtu mwingine. Uchunguzi unaendelea mpaka tujue ni nini imefanyika.
Serikali iachiwe ichunguze, kwa sababu CID tayari wameanza uchunguzi na yoyote yule amehusika akipatikana atachukuliwa sheria, hatua ya kisheria.
Na shirika la afya duniani WHO limekiri kwamba ushahidi wa hivi punde kuwa ugonjwa wa COVID-19 unaweza kusababishwa na chembechembe za virusi vyake vinavyoelea angani. Njia hiyo ya maambukizi haiwezi kupuuzwa hasa katika mazingira ya mikusanyiko ya watu na nyumba zisizo na vipenyo vya kuingiza hewa safi. Kulingana na afisa mmoja wa shirika hilo, ikiwa dhana hiyo itathibitishwa, basi huenda ikavuruga kanuni kuhusu jinsi ya kujikinga na virusi hivyo kwenye majumba. Namna taarifa hiyo ya afya basi inatutamatishia Mwale wa KIRK jioni ya leo. Jina langu ni Francis Ngala, mfasiri wa lugha ishara amekuwa ni Edith Koros.